Mgeni rasmi, nimekuelewa. Watoto wa mjini wasema nimekusoma, na mheshimiwa, nimekusoma. Mwaka huu uliopita 2023 nilipata fursa ya kwenda Juba. Nimeiona Juba, nimeona mabadiliko ya Juba. Viwanja vya michezo tulivyokuwa tunacheza wabunge nimeviona, na kwa kweli nimeuona uwanja wa Amani Complex. Una sifa, una sifa, una sifa. Mheshimiwa Rais, nimeziona barabara za Rwanda. Nimekusoma mheshimiwa, nimekusoma katika kipindi cha miaka 3, nimekusoma. Mimi kama mbunge wa upinzani nilikuwa sijakusoma, sasa nimekusoma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, wale watoto wa mjini wanakupa big up na mimi nakupa big up kwa mambo mengi ambayo umeyafanya kwa miaka 3. Kwa kweli tunakupongeza na tunakushukuru, hasa kilio chetu ambacho tulilia wananchi wote wa Pemba. Maana yake shule ya Utaani sio skuli ya watu wa Wete tu, ni ya Pemba nzima na Unguja. Kwa kweli tulikuwa tuna kilio baada ya shule ile kuungua, lakini ukasema hata msilie, baba yenu nipo, mimi ndiye ninawatafutia chakula, mimi ndio ninawatafutia nguo, mimi ndio ninawatafutia malazi mazuri, lakini pia kwenye sekta ya elimu nitahakikisha kwamba jengo hili nimelijenga kwa kiwango kilichokuwa ni bora, mtasoma na watoto wetu wataishi katika mazingira salama. Kwa kweli mheshimiwa, tumekusoma. Mheshimiwa Rais, unakumbuka mwezi wa Agosti nilikuja ofisini kwako, ukanipokea kwa mapokezi mazuri sana na tukazungumza mengi, na matunda yake tayari naanza kuyaona. Nimeanza kuona shule umeitekeleza, lakini nasubiri barabara, nasubiri bandari. Mheshimiwa Rais, mimi sina maneno mengi isipokuwa watu wa Wete, naomba tumpokee rais, tuendelee kuwa naye na tumuunge mkono katika juhudi zake hizi alizonazo.